Suala ya siasa ya Nyanza, tumeona kuwa amekuwa na msimamo mkali sana akipinga broad based government, lakini leo hii ameweza kualikwa State House na ameweza kukutana na rais. Labda tu nahisi ni nini kimepelekea Senator wa Siaya James Orengo kuweza kufika pale State House?
According to James Orengo, mimi natoka Siaya County. Mimi hata sijui kama nitaitwa State House. Mimi hata nikiitwa siwezi enda. Better tu nikae maskini because wenyewe what I'm just seeing surely. Niliona na nimeona na nikai witness na nikawa hapo. Manze, hata kama ni pesa, imagine hata ukue unataka bilioni ngapi of money, hata ukue bilionea. Wewe na maskini, mtu akikufa ni wapo ndio tunachimbiwa. Kona ngapi? Kona nne. True or false? Si ni true? So what I want to tell James Orengo, James Orengo has been coward also. Baada ya kuuziwa uoga, kuambiwa ako na scandals, kuletewa issue vile amfanyi kazi Siaya. James Orengo was the MP. James Orengo amekaa MP miaka miaka nenda miaka rudi miaka rudi. James Orengo is a governor amekaa. Sasa saa hii ndio sasa scandals za James Orengo zinatokea after James Orengo has say now I don't want to hear anything from government. I want to hear everything from everyone. Not only Luo, Luhya, Kamba, nataka kusikiza kila kitu kwa wananchi. Ikaletea Orengo shida. Orengo pia akaingia baridi. Akaambiwa bro, come to my office and take something. Kawaida yao hakunanga kitu ingine wanaitiwanga State House. Ni ukuje hapo uambiwe sasa scandals zako kama unataka tukanyagie na tuzifinye, amua ukae na sisi, au usipokaa na sisi ni unatoka. Nasikiza? Na ndio unaona ameamua kuja kwa ground akasema now is in he's supporting government from now, which is fullness, stupidity. Mtu ambaye uko na diploma, uko na madegree. James Orengo, you have learned, you have a lot of things in your brain. Mtu anakuuzia uoga because of kifo. Nani akufi? Hata huyu mwenye anataka billions of hectare in this Kenya atazikwa tu kwa kona nne. Hakuna mtu anazikwa kwa kona tano. This four. Four. Kama ni Sugoi, ni Sugoi atapelekwa, true or false? Na ni kona nne atazikwa, imagine. Na kona 21 billion hectare in this country. 21 billion hectare Ruto ako nazo in this country. Then nyinyi mko tu hapo nde 10 bila break. 10 ni ukipata mwenye anaongea 10 bila break, jaba imejaa mdomo. Monday to Sunday tuko naye hapa. Mtu anakwambia 10 bila break, mtu kama Gaucho, na tunashinda na yeye hapa. Gaucho na amai kuja tena V8. Ndio nilisikia mkimuita mheshimiwa. Amai kuja tena TX. Ni wapi I may invest mniambie Gaucho has something here in this Nairobi. Ni kukuja hapa kuambia vijana chukua 200. Kijana kama huyu ukishampea 200, aingie avute bangi yake, akunywe pombe yake, what next? Kesho si bado atataka hiyo 200. Ukipea huyu kijana mwambie my brother, mimi niko kwa government. I want to talk to William Samoei Ruto. Hata kama ni pikipiki za loan, I give one one, utawapea wote, lakini hao wenye wako karibu na wewe, can't you challenge them? Waoneshe kitu ambayo you can benefit in their life. Ukiwapea 200 wakule si imeisha. Kesho hata atataka koza ako njaa, true or false? So pia people, give people advice ambayo zinaweza saidia. Wacha kupeana advice error which cannot help them. And that's I always say, James Orengo, I'm telling you, my brother, you are a lawyer, you are a big lawyer. You went to school, you learned to school. Please don't be coward of anything. Simama kama mwanaume, simama kama Natembeya. Natembeya ameuziwa uoga, lakini bado anajipush. He's still sending himself there. So sasa hii tumesema tuna chill kidogo, tunalipuka kidogo, tuna chill kidogo, na mkishindwa we are just there and we are watching and we will deal with them perpendicularly. Nothing else. Hatutauziwa uoga.
Nadhani kuwa James Orengo ndio peke yake alikuwa ambaye amebaki nje ya broad base, na yeye kuenda pale labda inaashiria kuwa the whole of Nyanza sasa iko ndani ya serikali kabisa, na labda unahisi kuwa hii itaweza kupatia William Samoei Ruto ushindi when it comes 2027.
Sasa nikuulize, umaiona kama kitu okay, there is something I heard the other day. Unapata Orengo nani akitoka hapa, Raila akitoka hapa, nani oh, Ruto akitoka hapa anaenda Siaya County, ha? Anabeba 200 200, lakini akitoka hapa anaenda Mount Kenya, anabeba pesa kwa gunia, ambaye anajua ni wapi kuna kura na wapi hakuna kura. Ya ashatembea kwa ground, anajua yake akipiga yeye kitu anataka tu pale ni azuiwe na mawe na rungu kuchukua ki, ndio unaona ako Nyanza. Hakuna kitu kingine anataka Nyanza. Msipompigia mpigie, lakini so long as rungu iko na mawe iko, watarusha bro, watarusha. Na huku naye anajua lazima wa sweet talk ile zile kura za huko Mount Kenya at least zikauntiwe kwa ballot. Mount Kenya anapata milioni ngapi?
Sasa hata Nyanza msipopiga kura, mawe anajua iko hapo itamsaidia kupanda kwa hiyo kiti. Which sisi kama Gen Z we are telling you, William Samoei Ruto free of charge without payment. Ha? Hakuna mwenye atakaa kwa hii kiti 2027 kama William Samoei Ruto. Wewe you are going home because you are corrupt, you are a killer, you are a thief, you are everything. And there's nothing I can talk with William Samoei. But I talk with Martha Karua, Maraga, kina somebody watu understandable, wenye wanako na mind, wenye wako na brain who can help you in future. So vitu mingi ambayo tunaongea kwa ground hapa, tunasikia watu nyef nyef, kelele mingi, 10 bila break na ameparara kama mimi, 10 bila break, hana maendeleo, hata affordable house hana. Mtu kama Gaucho niliwaambia nyumba ni Uhuru Kenyatta alimpea free of charge, na gari TX ile hata sijui kama iliuzwa.
Labda tu tukimalizia nikuulize swali moja, labda kwa hii tumeona mradi ambazo Ruto amefanya nchini, ni kitu gani ambayo unaweza mpatia credit useme hapa yenyewe hufanyi kazi poa, lakini hapa umejaribu?
I don't know. Kwa hii Kenya ile kitu Ruto amefanya ya maana ambayo tunaweza mwambia amefanya, kuadapt Gen Z, kuwaweka kwa gun, hiyo ni kazi nyingine. Ruto amefanya kazi mzuri, iko tu sawa, unaweza nirekebisha, ni uko tu sawa. Either adopt or adopt, so long as watu wanajua what I'm talking, they are okay, they are okay. Hakuna mtu ameteta. Kizungu inarekebishwango baadaye after comments, utasoma hapo. So what I'm telling you, William Samoei Ruto, mimi kitu ambayo Ruto amefanya ni kuadapt hao ma Gen Z, kushika watu for no resources, kupora mali ya watu kama shapo saini ya vacancy. SHA ambayo pale iko hapa hii. Ile saa hii ni vacancy ama ni affordable house, ni venye watu wajaanza kuambiwa ishi hapo. Hii ilikulwa ilinyonywa yote. Na kitu nimegundua kumbe hii serikali iko na utamu yake. Wewe ukiingia hiyo SHA unaweza ibadilishwe indikwe maji, uji. Si ilikuwa NHIF wakati wa Uhuru? Ama ni uongo? Na baada ya Uhuru kutoka imekuja. So tuongoje 2027, sijui jina tutaletewa, lakini tutakaa radaki tujue inakuanga ni ya nani. Kama ni ya Wakenya tujue ni ya, na ikuwe na jina moja. Kama parliament might change. Si ni parliament republic, hata wakichagua president iko tu parliament. Lakini hii SHA inakuanga na benefit yake, ndio nagundua saa hii. Because ikikuja ni NHIF, ikikuja ni SHA, sasa tujue hiyo inakuja next, unasema itaita nini? Tunataka kujua kama ni ya Kenya ama si yetu, si ndio? We will look on it. So itaitwa Shalin. Shalin won't be there because Shalin, they are going with his father. So no problem about it. So if nikimaliza, what I can tell just na wa encourage wa baba zetu wenye wako hapa, wenye wametuzaa. What I can just tell you, baba zetu, brother zetu, 2027 is not far, lakini jaribu kukaa na kijana yako, mpatie advice. Usikae tu na kijana yako umwambie 10 bila break. Usikae tu na kijana yako umwambie Wamunyoro tosha. Kaa na kijana yako umwambie yeye ndio generation inakuja. He is going to be a leader like other leaders. Sawa? So it is high time ambayo mnafaa mtoe ile mentality ya kina Kenyatta na kina Odinga Oginga. We were not there. We don't want to know more about that because already walishatufightia wakatupatia i. Sasa kitu tunafaa tufanye ni tulimishe nchi ikuwe straight. Isikuwe ni Mkisii tunachukia Mkisii, ikuwe ni Mjaluo tunachukia Mjaluo, ikuwe ni Mluya tunachukia Mluya. Alafu kitu inakuanga hii Kenya leo nataka kuambia kitu for free. Unaona hii Kenya yetu, kama kuna kabila moja ambayo inakuanga ni maua kila mahali ni Waluya. Niulize ni kwa nini? Umeona kuna mahali wanakosekanaga. Saa hii DP wako. Ukienda Wiper utapata Mluya. Ukienda kwa Ruto utapata Mluya. Ukikuja kwa baba ni Mluya. Kwani nani in charge wa ODM? Si ni Sifuna? Sifuna ni Mjaluo. Na ndio maana wanakuanga flower. So Mluya usiambie Waluya ati wakae kimoja. Hao hezi, hao ni tanga tanga. Lakini hawananga ubani tanga tanga kila mahali wanataka waingie. Mahali chakula hii. Si nimekuambia ni tumbo. Tusione wa DVD na weta. Unasikia wakiongea? Mluya bora ashibe, kelele mingi wachie chief. And that's how we live. Hatunanga tikelele. Sisi hata tukikuja hii side tutapiga tu kelele, lakini serikali ikiingia pap utaona bado nani Wafula ako pale. True or false? Na bado Kenya itafanya nini? So nawaomba tu tukue kitu kimoja, ama mfuate hiyo pigo ya Waluya na tutaishi vizuri sana bila hata pressure, bila stress. So I'm just to encourage you vijana, tafuteni ID. Kelele tunapiganga Wajaluo, it is now time you go and look for ID. Tusipige tu kelele na mawe turushe mingi tuumie, at last we gain nothing. Si mnataka kupeleka, mnataka kuingiza Ruto tano tena 10 bila pressure. Tafuteni ID. Tusipige mdomo na turushe mawe, tafuteni ID. Sisi kama watu wa Monyoro, mimi nilisema ni wa Monyoro na mimi ni Mjaluo. Hata pia mimi ID yangu imetulia, inaongoja tu hiyo ya DP niambia nasimama ama nasimamisha mtu. Alafu nipende.
Peleke sawa. Mahali kura yako inaanguka iangu. Tuache kupeana advice hapa ya amani nini sijui ati nini bla bla Jaluo nini. Ah, hii imeisha. If I end up, I thank you my brother and sisters wenye wako hapa, God bless you.